Ee Mungu mwenye haki, niongoze huku katika mambo yote ya kupendezayo. Bila wewe Bwana Yesu, mashaka itisha hapa safarini mwangu, kumtegemea Yesu ni heri daima, na kutembea naye kwa kila hatua, kwa kuwa yeye ni mchunga ananiongoza vema, nipate kuingia kwake mbinguni juu. Ulimwenguni huku kuna shida nyingi, nikihitaji kitu nina hangaika, lakini siku ile kuu nitakapomwona Yesu, natumaini sitaikosa thawabu. Mbinguni sitaona uovu wowote, wala kukuta mambo ya huzuni tena. Sauti nitamtolea kusema, E Mungu mwema, mikononi taipepea kwa sha. Naomba tusimame. Kumtegemea Yesu ni heri daima, na kutembea naye kwa kila hatua, kwa kuwa Mishe vichwa vyetu wakati ndugu yetu mpendwa wa thamani, mzee wetu Mzee Sikazwe, karibu. Tamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii na kwa ajili ya neno. Pia utatukabidhi mikononi mwake kwa ajili ya kufumkana. Karibu mzee.
Tuombe. Mfalme mwema, Baba yetu Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya ushirika mkuu siku ya leo unapojigawa ndani yetu kupitia miongoni mwa ndugu yetu moja ambaye amepewa dhamana kwa ajili ya kanisa hili, na ya kwamba siku moja ataitolea hesabu kwamba Bwana, nilikutumikia, uliniagiza nikutumikie, sasa naomba upokee nafsi hizi na zikabidhi kwa nabii, na nabii akukabidhi wewe. Ninaamini atatoa hesabu. Mungu mpenzi, tunakupa asante kwa ajili ya kutuhudumia kiajabu. Umetutembeza mitaa ya mbinguni, umeturudisha duniani, ukatujulisha jinsi ulivyo mzuri, ukatujulisha jinsi ulivyo mtamu, jinsi unavyopenda kisichopendeka, jinsi unavyotujali sisi tusiokujali. Mungu, hatuna lugha ya kutamka, labda tungesema tu Bwana tusamehe. Hatujakuwa vile ambavyo tunapaswa kuwa, hatujakutendea vile tungepaswa kukutendea, lakini Bwana tunaomba utusamehe kwa hiki chakula ambacho umetushibisha leo. Jalia iwe ni afya na uzima ndani yetu, hata mifupa yetu ikolee. Amina. Baba, kweli na mimi nimepewa kijiti, jinsi ya kuomba sijui. Naomba Bwana tuombee wewe kwa yule Roho wako mkuu aliyehudumu neno hili. Jalia tutakapoenda kufumkana, huyo akawe mwalimu ndani yetu, huyo akatukumbushe, kwa kuwa imeandikwa Yehova hukumbuka. Bwana, ukawe Yehova akukumbuka ndani yetu. Baba mlishaji, mshibishaji, tunakushukuru El Shaddai mwenye machuchu mawili, kwa kuwa umetupeleka kwenye agano la kale ukatunyonyesha, ukaturudisha agano jipya ukatunyonyesha. Sasa tumeshiba kwa machuchu ya El Shaddai. Tutatembea sasa, tutafumkana hapa tukirukaruka kama ndama walioshiba. Oh Baba mwema, sante kwa wema wako Baba. Kama tulikuja na makovu, sasa yamefutwa. Kama tulikuja hatuwezi, sasa tunaweza katika jina la Yesu Kristo. Tuna haki ya kumtambia shetani kwamba rudi nyuma, huu kikwazo kwetu. Mpendwa Bwana Yesu, nafsi hizi nazikabidhi mikononi mwako, kwa kuwa nimepewa kijiti niwawakilishe. Basi naomba usitusahau, tupe nguvu tena, tupe nguvu hata za kiuchumi. Unapotupa nguvu za kiroho na za kimwili pia, kwa kuwa sisi ni warithi wa baraka, baraka za kiroho na za kimwili pia. Tunaenda tukiamini Mungu kwamba haya mambo ambayo tumeomba Mungu tunayatuma katika jina la Yesu. Naomba Mungu yapokee. Naomba Mungu takabari maombi haya, ijapokuwa yanakatika katika, yaunganishe Bwana na yatendeke kwa heshima ya jina lako, kwa maana tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Bwana Yesu awabariki. Basi tunapofumkana